Sasa Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake mambo ya kuteswa kwangu, kufa kwangu na kufufuka kwangu iliandikiwa katika Torati, Zaburi na manabii, na yalipaswa yote yatimizwe. Wanafunzi walikuwa waelewi, kwa sababu wakisoma kwenye Torati ya Musa muone Yesu akiteswa, hawamuoni Yesu akifa, hawamuoni Yesu akifuka. Kwa hiyo maandiko anasema Yesu akawafunulia akili zao ili anapozungumza hayo mambo waweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafarisayo walipomjaribu Yesu Kristo wanamwambia, "Tupe ishara, tupe ishara." Yesu akasema, "Sitawapa ishara yoyote isipokuwa ishara ya Yona." Na Yona anasimama kama nabii. Ukiangalia kwenye kitabu cha Luka, Yesu anazungumza anasema, manabii, Torati pamoja na Zaburi vilinishuhudia mimi. Kwa hiyo Yesu anawaambia, "Sitawapa ishara nyingine isipokuwa ishara ya Yona." Sasa wanashangaa ishara ya Yona ni kitu gani? Lakini Yesu anawaambia kwamba ile ishara ya Yona ilikuwa ikinielezea mimi, ilikuwa ikieleza kwa habari ya kufa kwangu na kufufuka.